Mzigo unaanzia katika restaurant moja, tunamuona mwamba Frank. Kuna mtu anamsubiri na muda wote anatupa jicho huku na kule, anajiegemeza kwenye kochi kuvuta subla kidogo. Mara anaingia Tarira. Kwa kuwa anatambua amemuweka sana mwamba, jambo la kwanza anamwomba radhi kwa kuchelewa, akidai mtu wa kibajaji alipotea njia. Frank anamtazama kwa ukaribu Tarira na kufananisha na picha aliyotumiwa kwa simu yake. Je, ndiye? Baada ya kujiridhisha ndiye, anamwambia una bahati sana, ungekuta manyoya. Nimekusubiri sana, karibu uketi. Tarira anaketi. Unaitwa nani? Naitwa Tarira. Oho, ebu simama tena. Tarira anajifikiria, mwamba vipi, mbona ananichukulia poa sana? Anyway, Tarira anasimama. Baada ya kusimama anaambiwa geuka geuka tuone. Tarira anakuwa mpole, anafanya kama anavyoelekezwa kufanya. Tarira ni dada mwenye umri wa miaka 32 na anatamani kuolewa leo kesho. Hivyo kuna mtu kamuunganisha kwa mwamba Frank ambaye ni kijana mtanashati tajiri, lakini anajisikia hatari. Anahitaji kuoa na hii ndiyo staili yake ya kutafuta mke. Baada ya kumkagua kagua Tarira na kuridhika naye, anamwambia Tarira, nadhani aliyekuunganisha amekwambia kila kitu. Jambo ni moja tu, nahitaji kuoa. Sasa ni wewe kujibu ndio au hapana, maana sidhani kama nina muda tena wa kupoteza hapa. Tarira anakapua macho tu, mbona mwamba mkavu sana? Anavunja ukimya, ina maana hatuzungumzi japo kidogo tufahamiane. Frenki anaangua kicheko cha dharau. Huko ni kupoteza muda. Ishu ni unataka kuolewa na mimi ama la? Na hata hivyo sidhani kama unaweza kumchomolea kijana handsome tajiri kama mimi. Frenki anazama mfukoni, anamwachia kibunda cha maana Tarira afanye nauli. Sina muda wa kupoteza, kama jibu ni ndio utanipigia simu, chuma kinatembea, na kumwacha Tarira akishangaa. Tarira anarejea nyumbani, anaishi na rafiki yake Inem. Ehe, imekuwaje shoga? Yaani kama nilikuwa kwenye interview. Tarira anamsimulia rafiki yake kila kitu, rafiki yake anashangaa. Tarira, hivi wewe una moyo gani? Maana ningekuwa mimi ningempa kichambo safi kabisa. Lakini Tarira ana shida na ndoa, amechoka ubachela. Mambo ya kuzeeka single kwake hapana. Kila siku anasikia marafiki zake wanaolewa huku wanaolewa kule, amebaki yeye tu na rafiki yake Inem. Anaanzaje kumkataa mwamba Frank? Upande wa pili, mwamba Frank yupo kwake na mwanae sana Ima. Basi anamsimulia juu ya Tarira kwamba ni binti ambaye amemuelewa, maana ana sifa zote za mwili anazohitaji. Umbo analo, urefu anao, rangi nyeusi ya chocolate fulani anayohitaji basi nayo pia anayo. Kwa hivyo ni freshi kabisa. Kesho yake Tarira anafika nyumbani kwa Frank, anashangaa shangaa. Frank anaishi kwenye bomba moja la mjengo, ndani kumependeza kabisa kwa furniture za thamani kwelikweli. Mpaka amefika kwa mwamba, bila shaka jibu ni ndio. Chuma kinakuja na pete kinamkabidhi Tarira. Vipi, pete ya uchumba hiyo vaa. Tarira anashangaa, tangu lini mtu anajivalisha pete ya uchumba yeye mwenyewe? Anajaribu kumwomba mwamba japo amvalishe ilete maana ya kuchumbiwa. Chuma kinajibu haina haja, wewe vaa tu mwenyewe mpaka nikuvalishe. Umeshakubali kuolewa na mimi, maigizo ya nini sasa? Sitaki maigizo mimi. Mwamba anadharau, mwamba anajisikia kuliko kawaida. Tarira anaona ishara zote za hatari, lakini kila akikumbuka umri wake unasogea, maamuzi sahihi anakosa. Anajilipua dada wa watu, anajivarisha pete ya uchumba yeye mwenyewe. Kwa maana hivyo amejichumbia. Sasa hiyo ndoa itakuwaje? Acha tuone goma linavyoendelea kusonga mbele, mtu wangu. Baada ya kurejea nyumbani, rafiki Anampa angalizo Tarira akimtaka kuwa makini na maamuzi anayofanya, kwani anaona dalili zote za rafiki yake kuolewa na mwanaume mkoloni, muumini wa mfumo dume anayedogosha na kutokuthamini wanawake. Mimi nawajua Tarira, wanaume wa hivi. Mwanaume gani anakuacha ujivarishe pete mwenyewe? Kwani unajioa? Muda huo huo anakuambia haoni faida ya mwanamke ndani zaidi ya kuzaa. Unaenda kufanya kosa kubwa ambalo utajutia maisha yako yote Tarira. Kimbia, huyu mwanaume hafai, na ukilazimisha usirudi kunililia baadaye. Basi maisha yanaendelea. Tarira ndo hasikii la mwazini, hata ungemwambia nini, yeye uchu wake ndoa, na kwa hilo anafanikiwa. Ndani ya mwezi mmoja tu Frank na Tarira wanafunga ndoa rasmi na kuwa mke na mume. Siku moja Frank ameketi na rafiki yake Ima katika moja ya restaurant kubwa mjini Lagos. Ima anamwambia Frank, lakini mkeo anakupenda for real, macho yake hayadanganyi, nimeliona hilo. Wewe Ima, hakuna mwanamke hapendi maisha mazuri. Mimi nina kila kitu Ima, anaachaje kunipenda? Hawa mchawi pesa tu. Unadhani ningekuwa mja chochole wa sina sinani angekubali ndoa ya haraka kiasi vile? Basi wanazungumza pale na Ima naye anashare changamoto zake na bebi mama wake, jinsi ambavyo wanapasuana kichwa. Baadaye anarejea nyumbani, anamkuta mkewe ameketi na rafiki yake Inem. Tarira kumpokea, anamjibu shiti mbaya mbovu. Inem anachoka, haya ndiyo maisha mnayoishi. Tarira hana usemi, mwana kulitafuta mwana kuligeti. Mwamba akiwa nje mtu poa sana, kosa afike kwake, anageuka anakuwa mkali, hana stori na mkewe, anamdharau mkewe mbele ya marafiki zake na ndugu pia. Amempiga marufuku ya kufanya kazi, anataka awe mama wa nyumbani pekee. Kwenye nguo zake zinakutwa kondom na akiulizwa anajibu jeuri, maovyoovyo mengi yote Tarira anavumilia, lakini yote kumi Frank analeta mchepuko ndani na anajua Tarira mkewe yupo. Asivyo na aibu anamwambia Tarira, huyu anaitwa Lizi, ni demu wangu, nimekuja naye ili niwafurahie nyote leo kitandani. Bwana we. Tarira wazimu unampanda. Muda huo huo Frank anapanda upstairs. Tarira anaingia jikoni na kutoka na jagi la maji moto kama mbwai na iwe mbwai. Frank anashuka anakuta ugomvi, moto ushawaka, mtu anataka kuoshwa maji moto mithili ya kuku ananyonyolewa. Demu kuona mambo yamemgeuka, basi anatoka baru kwa hasira. Tarira anaondoka na kwenda kwa rafiki yake Inem. Haelewi kama Frank mumewe wa ndoa ana ujasiri wa kumfanyia yote hayo. Nilikwambia lakini Tarira, Frank ni dishi yule, anawatumia wanawake tu, hana sifa ya kuwa mwanamume. Achika, hiyo ndoa haikufai Tarira. Mimi sielewi Inem, nimechanganyikiwa. Tunafanya nini? Inem, nampenda Frank, sijui imekuwaje, imekuwa vipi, ila nahisi nampenda tu, na isitoshe nina mimba yake tayari Inem. Inem likamshinda kuvumilia. Alivyomshali sasa, anamuibukia Frenki nyumbani kwake, anamkuta na Ima anawasha moto na michambo kama yote. Huyo ndo Inem bana, ana mdomo sijapata kuona. Baada ya kumwashia moto, anapita hivi, anawaacha wamba wanashushana tempa mzee. Upande wa pili, Inem anafika anakuta rafiki yake amepoa kwenye sofa. Anamwambia mimi narudi kwangu, siwezi kulala hapa siku ya pili leo. Mimi ni mke wa mtu, haijalishi napitia magumu gani. Haya, mtu ndo kashapenda na anang'ang'ania kurudi kwake, utafanya nini sasa? Anafika nyumbani, mumewe hataki hata kumuona, anampisha chumbani, wanalala mzungu wa nne siku hiyo. Kesho yake Tarira amekaa na wifi yake sitting room, anafanya kupoteza mawazo. Mara mlango unafunguliwa kwa fujo, ni Frank amerudi kutoka kazini, analia, anadai ameisha, anaenda kufirisika na kupoteza kila kitu. Tarira haelewi. Frank anasema rafiki yake Ima, yule bwana Ima yule ambaye tumekuwa tukimuona anaye, amemsaliti, Amemgeuka kwenye biashara wanazofanya, kakomba kila kitu kwenye akaunti, fedha zote kachikichia nazo kusikojulikana. Anadai kamtafuta siku nzima, mwamba haonekani na hajulikani alikokimbilia. Kibaya zaidi, nyumba yake wanayoishi sasa hivi Frank na mkewe, Frank alichukulia mkopo ili kufanikisha michongo yao ya kibiashara yeye na Ima. Kwa hiyo nyumba ni mali ya benki na muda wowote benki wanatia maguu na kuipiga mnada. In short, mwamba anafirisika. Kazini yake ambaye ni wifi yake na Tarira kuona blaza anadondokea pua, anafungasha mabegi yake na kuondoka. Hao ndo ndugu nyie, watakutembelea wakijua una kitu, vinginevyo wanakula nyoya kama hivyo. Tarira anamtia moyo mumewe, anamwambia kikubwa tunayo pumzi inatosha Frank, mali na pesa tutatafuta upya, tutapambana na tutapata tu mume wangu. Frank kawa mpole, zile jeuri zote mfukoni. Wanaomba hifadhi kwa Inem, rafiki yake Tarira, ya wiki kadhaa wajitafute ili waweze kupanga chumba. Inem aamini anachokiona na kukisikia. Yule Frank kijana tajiri na jeuli asiye na heshima kwa wanawake, leo hii yupo ndani kwangu na muhifadhi mimi ambaye ni jinsia ya kike kweli. Maisha ni mlima, maisha ni fumbo. Basi asubuhi yake wanateta Tarira na Inem. Tarira anaeleza wanayopitia na imani yake juu ya mumewe Frank na kwamba hatamuacha kwenye hali yoyote kwa sababu anampenda. Ya kwake ni maombi tu, anaomba kwani anajua Mungu atawavusha salama katika hili jaribu ambalo wanapitia. Tarira, nikikumbuka alivyokufanyia naumia. Kiko wapi eh? Kila kitu kilichomtia ujeuri kimepotea. Sasa anajifanya mwema. Inem, naomba umsamehe mume wangu, ni binadamu pia, msamehe kwa ajili yangu Inem. Sasa yote waliokuwa wakiteta wakizungumza, kumbe Frank amebana sehemu anawasikia. Baadaye Frank katoka, mara anaonekana na Ima ambaye anadai kapotea na pesa zake hajulikani aliko. Wameketi pamoja. Frank anasema kumbe nilimfasiri mke wangu vibaya siku zote hizo Ima. Mke wangu ni mtu mwema kabisa. Ima anajibu, mimi mwenyewe imenishangaza. Kumbe bado kuna wanawake waaminifu na wenye upendo wa kweli dunia hii. Oh, basi kumbe ni gemu inachezwa hapa. Hakuna aliyefirisika, hakuna aliyekimbia na pesa. Kumbe ni drama ambayo Frank na Ima waliipanga ili kumpima Tarira kama ana mapenzi ya kweli ama yupo after money. Tarira kuambiwa ilikuwa ni game, alo, amini. Kwa hiyo umefanya yote haya kupima upendo wangu kwako. Ndiyo Tarira, nisamehe mumeo. Nilifikia hatua ya kutomwamini mwanamke yeyote kwa sababu ya maumivu na usaliti walionitendea kabla ya kuwa na wewe Tarira, jambo ambalo liliniharibu kisaikolojia na kuwaona wanawake wote ni mbwa, hawastahili chochote zaidi ya kutumiwa na kuachwa. Niliwachukia mno wanawake Tarira. Umekuja kuniprove wrong mke wangu, kumbe bado kuna wanawake wema katika dunia ya leo. Nakupenda Tarira wangu, nakupenda sana. Naomba tuanze ukurasa mpya wa maisha, sahau yote yaliyopita na kuahidi nitakuwa mume bora na baba bora kwako. Bwana we, hatari! Basi Tarira na Frank wanaanza ukurasa mpya wa maisha ya upendo na furaha. Tarira anazawadiwa gari, aliachishwa kazi, anafunguliwa biashara na maisha yanaendelea. Yani mambo ni bulbul. Mpaka hapa sina la ziada. Ni msimuliaji wako Augusto Tabib. Nikukaribisha kucomment, kulike, lakini kushare. Na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, nikukaribisha kusubscribe, lakini kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata movie kali pindi tunapozipandisha. Bye bye.